Ya karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories. Tunaendelea na riwaya yetu hii nzuri kabisa, Mimba ya Jini, na leo tunaendelea katika sehemu yetu ya pili nzuri kabisa, na kama kawaida basi tunaendelea pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu yetu ya kwanza. Basi bosi, kapumzike akili, utajua pete umeiweka wapi. Mustafa alirudi ofisini kwake na kukaa kitini.
Are you all my
Alijitazama vidole vyake asiamini kama kweli hakuja na pete. Akiwa bado anavishangaa vidole vyake, simu yake iliita. Alipoangalia alikuta ni Shena.
Everything you know is in your mind.
Alipokea. Halo. Halo Mustafa, samahani, niliwahi kutoka kwa vile kuna sehemu nilitakiwa kuwahi. Umepitia wapi? Jamani Mustafa, kuna njia ngapi ya kuingia na kutokea ofisini kwako? Moja, basi ndiyo niliyopitia. Mbona sekretari wangu hajakuona? Nimemkuta yuko bize, ila sikutaka kumsumbua kwa vile mlango wako ulikuwa wazi. Huyo hajakuona, na mlinzi naye mbona hajakuona? Sikumkuta, inawezekana alikuwa msalani.
Are you all my personal dream?
Mustafa aliguna baada ya kusikia hivyo. Akamuuliza Mustafa, unaguna nini? Ah, basi, yani bado ujio wako umekuwa kitendawili. Pete yangu umechukua? Mustafa, nichukue ili iweje, tuna uhusiano? Hapana. Sasa pete yako nichukue vipi wakati hatuna uhusiano wa kimapenzi? Nashangaa. Umemuuliza mkeo? Nimemuuliza nini ikiwa nimeondoka nikiwa nimeivaa? Mustafa, acha ubishi, hembu muulize mke wako. Okay, nitamuuliza. Muulize sasa hivi kisha nitakupigia. Shena alisema hivyo na kukata simu. Mustafa hakutaka kuendelea kubishana. Aliamua kumpigia simu mkewe, lakini alijua ni kujichochea matatizo kwa vile alikumbuka alivyoondoka nyumbani na pete ilikuwa kidoleni. Baada ya simu kupokelewa upande wa pili, alimuuliza mkewe, samahani mke wangu, eti pete nimeiacha nyumbani? Ndiyo, nashangaa kuiona kwenye sinki la kunawia mikono msalani. Oh, afadhali. Mustafa alishusha pumzi ndefu. Mbona umeshusha pumzi ndefu? Mkewe alimuuliza. Yaani nimeitafuta kila kona ofisini, nilidhani nimeipoteza. Una tabia ya kuvua pete? Mkewe alimuuliza. Ninapotoka msalani sitaki ipate maji. Basi pole mme wangu, ulisahau. Mimi namalizia kazi kisha nakuja ofisini. Hakuna tatizo. Mustafa alikata simu na kushusha tena pumzi na kuamini kabisa siku ile aliamka akiwa na mawazo mengi.
Are you all my personal dream?
Lakini kitu kingine kilichomshangaza, harufu ya manukato aliyosikia ambayo hakuwahi kuyasikia maishani mwake. Simu yake iliita ikiwa ya Shena.
Everything you know is in your mind.
Alipokea. Halo, vipi mkeo anasemaje? Amesema nilisahau nyumbani. Sasa inakuwaje unanishushia lawama? Samahani, nilichanganyikiwa. Sasa kuna kitu muhimu kilinileta asubuhi ya leo ambacho kimekutesa kwa miaka 5. Kitu gani hicho? Mustafa alistuka. Mtoto, umejuaje? Mustafa, acha kujitoa akili.
Habari za mkeo kukosa mtoto kwa miaka mingi uliniambia mwenyewe, na kuhangaika kwa waganga wa kila aina wa ndani na nje.
Are you all my
Uliniambia umepoteza fedha nyingi, lakini hakuna manufaa yoyote. Kutokana na kuhangaika sana, imefikia hatua ya kukata tamaa, japokuwa mnataka kwenda leo Mbagala kujaribu mara ya mwisho. Uongo au kweli? Ni kweli, lakini nilikwambia lini? Sasa ina maana ningejuaje bila wewe kuniambia? Basi nimechanganyikiwa kiasi cha kusahau kama niliwahi kuzungumza na wewe ishu hiyo. Tuachane na hayo. Mustafa, nataka nikusaidie mkeo kupata mtoto, lakini naomba na wewe unisaidie shida yangu. Shida gani? Kwanza nataka mkeo apate mtoto, mengine yatafuata, ila naomba uniahidi mkeo akipata mtoto na mimi utanisaidia. Na kuahidi ukinisaidia mke wangu kupata mtoto, unachokitaka kama kimo ndani ya uwezo wangu, nitakusaidia pia, nitakupa zawadi kubwa sana. Basi naomba msiende kwa mganga, dawa nitampelekea mimi. Nitaamini vipi kama utayompa ni dawa? Utaamini mkeo akishika ujauzito mwezi huu. Haya, sawa. Baada ya mazungumzo alikata simu na kutulia akiwaza huku akiamini matatizo ya mkewe kuchelewa kupata mtoto yamemchanganya sana, hasa baada ya familia yake kuingilia kati na kumtaka aoe mwanamke mwingine kutokana na sheria ya dini yake. Siku zote hakutaka kuongeza mwanamke mwingine kwa kujua atakuwa hakumtendea haki mkewe, pia kufanya vile ni kumnyanyapaa. Kibaya zaidi, alijua angemuumiza mkewe kama mwanamke aliyemuoa angepata mtoto. Ungekuwa ukatili mkubwa, kwa sababu wote hawakuwa na tatizo la kiafya zaidi ya kuchelewa tu kupata mtoto. Akiwa katika lindi la mawazo, simu yake iliita. Alipoangalia alikuwa mkewe. Alipokea. Halo mke wangu. Mume wangu, pole na kazi. Asante sana. Eti kuna dada mmoja anaitwa Shena amenipigia simu na kunieleza matatizo yangu kama niliwahi kumweleza, na kunieleza kuwa amezungumza na wewe kuhusu dawa ya matatizo yangu na kuniambia nisiende tena kwa waganga, dawa atayonipa itatoa majibu mwisho wa mwezi huu. Hata mimi kaniambia hivyo. Hebu subiri, kuna mtu anagonga mlango. Sawa. Baada ya dakika 3 mkewe alipiga tena simu ambayo alipokea. Ehe, mke wangu, kuna kijana kaleta kichupa kidogo chenye maandishi ya Kiarabu. Kasema kapewa na dada mmoja ambaye hakumuona sura kutokana na kuvaa hijabu iliyomziba uso. Kwa hiyo tusiende tena Mbagala? Hebu tuangalie na uongo wake. Mustafa alikubali na mkewe wasiende tena kwa mganga. Alimpigia simu Shaina kutaka kumshukuru, lakini simu haikuwa hewani. Aliachana naye na kuendelea na kazi zake. Kutokana na wingi wa kazi, Mustafa alirudi nyumbani usiku na baada ya chakula walikwenda kuoga na kurudi kitandani kulala. Mume wangu, Shaina alisema tukutane kimwili saa 4 kamili ili yai la uzazi lisipotee. Mke wa Mustafa alimweleza mumewe. Alikupa maelezo jinsi ya kutumia hii dawa? Oh, nilisahau kumuuliza. Sasa tutafanyeje? Namba yako si unayo, mpigie. Mustafa alinyanyuka kitandani na kwenda kuchukua simu.
Alitafuta jina la Shena ili ampigie, lakini hajabu halikuonekana. Mbona jina lake silioni kwenye simu? Kwani alipokupigia hukusevu namba yake? Namba yake ilikuwemo kwenye simu. Mkewe naye alichukua simu yake kuangalia namba ya Shena ambayo hakuiona. Hata kwangu sioni pia. Sasa tunafanyeje? Yaani najilaumu kutomuuliza maelekezo ya dawa. Sasa hatujui tunywe au tujipake. Heri maandishi yaliyoandikwa kwenye chupa yangekuwa ya Kiingereza, tungeweza kusoma. Lakini Kiarabu sitambui hata moja. Sasa tutafanyaje na muda unakaribia? Hatuna jinsi kwa vile hakutupa maelekezo, pia namba yake haipatikani.
Are you all my personal dreams?
Mustafa alinyamaza. Baada ya dakika simu yake ikaita. Alichukua na kuitazama na kujikuta akitamka kwa sauti na kutaja jina la simu ambayo imeingia.
Everything you know is in your mind.
Je, nini kitaendelea? Usikose katika sehemu yetu inayofuata, sehemu ya tatu, ikiwa ndio mwisho katika sehemu yetu hii ya pili. Amdi Mtei na sina la ziada, niseme tu bye bye, tukutane tena wakati mwingine.